Wakati huu mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazeti leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yaliyojiri kwenye magazeti ya leo, hasa katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho yaliyoandikwa kwenye magazeti yaliyotufikia hapa studio. Leo ni siku ya Alhamisi, Novemba 16 mwaka 2017. Mimi naitwa Hussein Makame, tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunaanza kulikamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza lililoongozwa na habari ikisema Mugabe kizuizini, jeshi lasema halijafanya mapinduzi, mawaziri watatu washikiliwa, Msekwa asema kilichotokea Zimbabwe ni kitu kipya. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Ndege anguka na abiria 11 Ngorongoro, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na nyingine ikisema gorofa la TANESCO Ubungo la vunjwa kuvunjwa, ni habari hiyo ikiandikwa ukurasa huo kwanza ikiambatana habari picha. Viboko 12 vya msubiri bilionea wa nyumba za Lugumi kijijini, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza na ikiwa na vidokezo mbalimbali kuhusiana na bingo la shilingi milioni 10 za TAKUKURU la yeyuka. Walimu 7 walala chumbani waamka asubuhi na kujikuta wapo nje huko Sengerema. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Ni habari nyingi zikiwa kama vidokezo katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi, na kunaonekana hapa habari picha ambayo inaonekana hapa watu wakipita karibu na kifaru chini wanajeshi, huku askari wenye silaha wanaonekana kushoto hapo akiangalia mjini Harare huko nchini Zimbabwe, ambako hali kwa sasa imekuwa si hali baada ya majeshi kuonesha mabavu yake. Haya ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi kama linavyoonekana katika ukurasa huo. Niweke pembeni gazeti la Mwananchi, nilikamate gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inayosema Rais Magufuli sio wa mchezo mchezo, agiza jengo la TANESCO Wizara ya Maji yavunjwe. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Hali tete Zimbabwe, TRA yazidi kumkalia kooni Lugumi, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Hasibu milionea TAKUKURU ajisalimisha, ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Awafunika marais Afrika Mashariki, nikimzungumzia Rais Magufuli akiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Ni habari ikipamba gazeti hili kwa siku hii ya leo, na inaonekana habari picha ikionyesha jengo la makao makuu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO, barabara ya Morogoro Ubungo Dar es Salaam, ambalo litavunjwa ili kupisha ujenzi wa flyover maeneo ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Uhuru, lakini kabla sijasahau mtazamaji wa NEC TV, kuna habari moja hapa kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikisema NEC yaridhia kujitoa wagombea wawili. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeridhia kujitoa kwa wagombea wawili wa udiwani katika kata ya Milongodi, halmashauri ya wilaya Tandahimba mkoani Mtwara, na kata ya Ndalambo katika halmashauri ya wilaya ya Momba huko katika mkoa wa Songwe. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru, na katika ukurasa wa kwanza ndivyo habari zinavyoonekana kwenye ukurasa huo wa mbele. Iliweke pembeni gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza. Gazeti la Habari Leo, JPM agiza jengo TANESCO wizara kubomolewa, ni habari ikiandikwa kwa kirefu ukurasa wa 8. Mwanafunzi wa miaka 14 ajifungua mapacha, ni habari ikiandikwa kwa kirefu ukurasa wa 3. Mhasibu TAKUKURU anayeishi kifahari ajisalimisha, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Ajali ya ndege ya ua 11 Ngorongoro, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikiambatana habari picha ndogo kabisa hapa, lakini habari kubwa iliyopamba habari picha ambayo imepamba katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo inamuonyesha Rais John Magufuli akikagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la juu eneo la Tazara Dar es Salaam, akiwa ameongozana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mara tu baada ya kuwasili kutokea katika kijijini kwake Chato mkoani Geita hiyo jana. Ni habari ikipamba, habari picha ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Niliweke pembeni Habari Leo, nikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza. Habari karibu imeongoza magazeti yote hapa katika siku hii ya leo ikizungumzia maumivu TANESCO, JPM amuru gorofa lao kubomolewa, akisisitiza sheria ni msumeno. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Mhasibu aigeuzia kibao TAKUKURU ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza. Mugabe sasa chini ya ulinzi, mkewe atajwa kuwa chanzo cha yote haya yanaendelea huko, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana katika ukurasa huo.
Wa mbele. Nilikamati gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa kwanza gazeti hili limepamba na habari inaongoza na ikikolezwa na wino mweusi likisema mwisho wa enzi za Mugabe, awekwa kizuizini nyumbani, mkewe ahofiwa kutoroka, jeshi la shika nchi. Makamu wa rais aliyemtimua atajwa kuwa rais wa mpito wa taifa hilo. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ikipamba na habari picha zikionyesha vifaru vikitanda katika maeneo mbalimbali, ikisema ulinzi mkali, askari wa jeshi la Zimbabwe ZDF wakiwa wamedhibiti mitaa mbalimbali ya mji mkuu wa Zimbabwe, mji wa Harare. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine ikisema tajiri wa TAKUKURU ajisalimisha mwenyewe, bomoa bomoa kupitia jengo la TANESCO Ubungo, Wizara ya Maji. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana katika ukurasa huo wa mbele. Nilikamate gazeti la Rai nguvu ya hoja katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inayosema mjadala wa uchumi wachukua sura mpya. Ni habari ikipamba na habari picha ikimwonyesha waziri wa fedha na mipango. Na katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kunaonekana habari ikisema Sumatra ya kerwa na upotoshaji, Zuma apinga mapinduzi ya kijeshi Zimbabwe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Rai nguvu ya hoja. Na kuna makala mbalimbali ambazo zimeandikwa katika kurasa za ndani katika ukurasa huu wa mbele zikionekana kama vidokezo. Moja ikisema Nyalandu na falsafa ya dume limevunja zizi. Haya ni habari ni makala ambayo ikipamba katika kurasa za ndani za gazeti hili la Rai nguvu ya hoja kama linavyoonekana hapo mbele. Ni kamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikiandikwa ikisema Rais Magufuli asema sheria haimuogopi mtu yoyote, aamuru jengo la TANESCO na Wizara ya Maji livunjwe kupisha ujenzi wa flyover huko Ubungo. Na habari kuhusiana na kinachoendelea huko Zimbabwe inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza. Na vile vile mhasibu alikuwa mhasibu au mfanyakazi wa PCCB TAKUKURU ikionekana habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News, na ikipamba na habari picha ikimuonesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akionekana akiwa ametembelea katika miradi mbalimbali ya ujenzi ikiwemo ujenzi wa Tazara flyover na kule katika eneo la Ubungo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Citizen, katika ukurasa huu kunaonekana habari ikieleza matumaini ya benki kuhusiana na gavana mpya Profesa Luoga kuhusu mikopo ambayo imekuwa ni changamoto kwa benki mbalimbali hapa nchini. Habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Na vile vile kuna habari hapa ikieleza utafiti ukisema sekta ya viwanda yaimarika. Ni utafiti huu ukiangalia katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Citizen. Na habari kuhusiana na Zimbabwe ikionekana katika ukurasa huu wa kwanza kama linavyoonekana gazeti la The Citizen. Niliweke pembeni gazeti hili, nilikamate gazeti la The Guardian ambalo linahitimisha kwa upande wa habari zilizojiri kwenye kurasa za mbele za magazeti haya. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian kuna habari ikisema JPM aeleza kuhusiana na hatma ya ofisi ya TANESCO huko Ubungo pamoja na Wizara ya Maji. 11 wafariki dunia na kwa ajali ya ndege ndogo kuanguka katika eneo la Ngorongoro, na habari mbalimbali zikipamba kurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Na habari vile vile kuhusiana na kinachoendelea kwa Zimbabwe halikuacha kuandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Nilike pembeni na sasa tupate fursa ya kuangalia habari zilizojiri kwenye kurasa za mwisho za magazeti haya yaliyotufikia hapa studio katika siku hii ya leo, siku ya Alhamisi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Rai kuna habari ikisema ni habari za michezo na burudani hizi, ikisema tatizo la Simba ni zaidi unavyofikiria, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema hiki ndicho kinachomtesa Ronaldo, ni habari kimhusu Cristiano Ronaldo. Hili ni gazeti la Rai nguvu ya hoja. Niweke pembeni gazeti la Rai katika upande wa michezo, nilikamate Mtanzania michezo, Shishimbi hati hati kuivaa Mbeya City, ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha mchezaji huyo. Yanga Sports Club ya mkabidhi Mo kwa Lwandamina, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti, ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania. Familia ya Uwoya wamlilia Ndikumana, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu Wa mwisho wa gazeti hili Mtanzania. Gazeti la Nipashe kwa upande wa habari zake za michezo, Yanga ya komalia 3 Mbeya City. Lwandamina asema vita ni ngumu, Omog aongeza dozi Simba. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho huu wa gazeti la Nipashe. Ronaldo amkataa Kane, amtaka Hazard. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti hilo la Nipashe nimeweka pembeni. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo kuna habari ikisema TFF yazionya Simba na Yanga, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho. Mume wa Irene Uwoya afa ghafla, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Adhabu ya msubiri ngoma ni habari nyingine ikiandikwa kuhusiana na mchezaji huyo wa klabu ya Yanga. Na habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Zanzibar, Zanzibar Queens, wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Amani Zanzibar juzi kujiandaa na michuano ya Challenge inayotarajiwa kufanyika Rwanda mwezi ujao. Wanaonekana katika picha hapa wakipamba ukurasa huu wa mwisho. Niweke pembeni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo, Luizio amvaa John Bocco, Ndikumana afariki dunia, Yanga yapania ushindi, habari kipamba ukurasa hizi za mwisho za gazeti hili la Uhuru. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi nalohitimisha nalo kwa upande wa habari za michezo na burudani, linasema nyota mpya wa Simba kurudisha wawili benchini. Habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, ikipamba na habari picha ikimuonyesha Niyonzima na John Bocco. Kifo cha Ndikumana gumzo kila kona, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mwananchi likizungumzia mchezaji huyo wa zamani wa Stand United na timu ya taifa ya Rwanda ambaye amefariki hivi karibuni. Kufikia hapa, mtazamaji wa NEC TV, nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo, lakini nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la NEC Online TV Tanzania ili uweze kupata habari mbali mbali ambazo zinahusiana na uchaguzi mdogo tukielekea kwenye uchaguzi huo mdogo Novemba 26. Kumbuka kwamba kuna habari mbalimbali kuhusiana na wagombea wawili wa udiwani kujitoa na vile vile kuhusiana na ufafanuzi aliotoa mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani kuhusiana na katazo la kufanya mikutano ya kisiasa katika mikutano ya kampeni inayoendelea hapa nchini. Mimi naitwa Hussein Makame. Bye bye.